Ya pili ni kwamba as mnafikiria kuchagua kiongozi ambaye, kwa maoni yangu, maombi yangu, lazima mtafute marafiki. Vile watu ya Malava hawa, vile Barasa alinitafuta na MCS kuwa mimi niwe rafiki yenu, kwa sababu baada ya uongozi ya William Ruto muwe na kiongozi kutoka magharibi ambaye ataongoza taifa. Ndio unaona Lusaka amefika, ndio unaona Shinali yuko hapa, ndio unaona kina Tuvei wako hapa, kuna huyu mama. Hawapatishi. Nyinyi mnataka jirani wa karibu mwenye kusema, ambaye hata kesho atarudisha mkono kwa jamii ya magharibi kwa ujumla. Na ukiona mtu yoyote ataki rafiki atembelee wewe, huyo mtu hafai kuwa rafiki. Ni kweli Rongo? Jambo la pili, mumeona hata kwa kifo ya Raila wale wa kabila wamejitokeza na wakasema hatu wamefurahi sana kwamba Raila Odinga amekufa. Ashindwe ama asishindwe. Hawa ni marafiki ambaye tunawaita marafiki ambaye hawafai kuwa katika dunia hii. Wamesema jana, mumeona gavana mzima ametumwa na ule mkabila aje akejeli watu wengine. Sisi tunaamini kwamba ujirani mwema itakusaidia kutembea. Sijui kama tunaelewana watu ya Malava. Nyinyi mnasema wale watu walitamka yale maneno jana na wameweka watu wao. Mta watu kweli hapa? Yaani wewe unasema eti Raila Odinga yeye amefurahi sana kiwango kwamba wamesherekea. Sasa wewe watu wanasema pole, wewe unasitisha ubaya kwa jamii. So watu ya Malava, mimi nimekuja hapa na niwaulize nyinyi, mungependa tutembee pamoja? Watu ya Malava tutembee pamoja? Hebu niangalie kwa mkono wale tutasema tutembee pamoja. Unajenda nanywe? Mnahubira Ndakwa kabisa. Mnasinjira na David Ndakwa. Unajua hiyo ndio maendeleo. Na niliuliza hao viongozi nikaambia hawa, njia bora kwanza tutembee kama marafiki. Ukipata kitu kizuri huko nje, letea watu ya Malava. Ndio umeona hao viongozi, umeona mjumbe wa Ikolomani amekuja, hajachaguliwa hapa, lakini yeye amekuja ili kuona kwamba watu ya sehemu hii waende mbali. Huyu Shinali amepigana sana, alikuwa na president, alikuwa na Injendi Malulu wakati ya Jubilee. Hiyo muda yote hatukuona barabara, lakini yeye katika bunge ameweka hiyo mawazo kwamba sehemu hii iende mbele. So mimi naomba vitu mbili, kwa Washere. Washere mlaura. Washere mlauranga. Unajua wamama wakiamua wameamua. Wamama wakiamua, hata wazee wakiamua wameamua, vijana wakiamua. Mimi naomba kama rafiki yenu, na mimi nashukuru watu ya Malava kwa sababu tumetembea na mimi naona heshima kwa uso yangu kwenu. Mimi nirudi hapa Malava tena ama nisirudi? Nikae na watu ya Malava? Hata nilale Malava leo hii, hata nimekula ngoho, mimi leo sitarudi huko. Ni wangapi wanasema nilale hapa Malava? Kila mtu amesema hivyo. Mimi nitakuja hapa na leo tulikuwa tuzungumzie, alafu ili niwaombe ruhusa. Kama nyinyi watu ya hapa sehemu hii mnamwambia huyu Barasa afanye kazi na Ndakwa, mimi nataka kutoka kwenu, mtakabidhi huyu mungwana David, huyu Barasa afanye kazi na Ndakwa. Mnasema aendelee kufanya kazi na yeye, alete maendeleo hapa.
Alete mambo ya shule hapa. Ahakikishe stima imefika kwa nyumba ya watu. Wangapi wanasema huyu Barasa tumupatie sasa rasmi Mheshimiwa Bernard Shinali akabiti achukue amvalishe kofia na yeye apelekee Ndakwa. Hebu tusimame kwa heshima tuangalie. Wapi vigelegele? Darasa. Wapi music? Hebu tuimbe. Simama hapa. Very good. Kofia. Yes.
Wapi makofi? Makofi, vigelegele. Wapi makofi? Makofi wa mama. Asante sana. Wapi makofi?
Haya.
Makofi.
Asante sana, asante sana. Haya. Very good. Asante. Mimi najua tutadance. Haya, tutachukua. Asante sana. Basi. Hapo ni sawa, na mimi nimeshukuru. Na mimi najua chairman ako hapa leo, watu wataenda nyumbani wakiwa sawa. So, bandu be Malava. Bandu be Malava. Muriena. Mubera Malamu. Mwasangalire kuona huyu mjamaa akiingia kufanya kazi na Ndakwa. Wapi nduru ya Ndakwa nione kwa makofi? Tukisema harambee tunasema Ndakwa. Harambee. Ndakwa aende bunge ama asiende? Alete maendeleo hapa Malava, mtasimama na Ndakwa. Sasa wacha niite chairman aongee. Unajua hata huyu governor wa Bungoma amekuja kwa sababu aliahidi kwamba atatembea na watu wa Malava. Tumpigie makofi huyu governor. Na alisema, ngoja mimi najua hiyo nyimbo ni tamu sana. Na alisema watu ya Malava atatembea na wao usiku na mchana. Mwamanya uri mundu uno afuela. Wamanya kufuela. Anaitwa governor Ufuela. Sasa wangapi wanasema governor aendelee kukuja huku nyumbani huku? Aendelee ama asiendelee? Na huyu kiongozi wa SDA ameniambia tufanye mchango wa kanisa ya SDA SME. Mimi nimesema mbele ya kanisa tutasema hapa, tujenge makanisa SDA ama tusijenge? Tukuje tuhubiri na nyinyi ama tusihubiri?